Nipo vizuri, nipo safi, niko fresh, niko sharo tina tina.
Furaha imezidi.
Ah, furahi mimi. Sasa tunahitaji kufurahi maisha yenyewe haya.
Maisha yenyewe mafupi, au sio? Ukipata nafasi ufurahi.
Kwa cheki mechi ya Mamelodi Sundowns hapo namuona Brian Leon. Unamjua Brian Leon wewe?
Naweka kamba.
Fundi huyo. Imetoka bilioni 7 plus kumpata fundi huyo Brian Leon.
Sawa, lakini turudi hapa nyumbani Tanzania.
Ndio.
Ahmed akiwa yupo kule Ruangwa kwa ajili ya mchezo wao wa ligi kuu dhidi ya Namungo, amejibu kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea, Selemani Mwalimu Gomes, kwamba Young Africans taarifa zikitoka kwamba wakiwa wanamhitaji Ahmed amezungumza, amesema ya kwamba simu zimekuwa nyingi Uarabuni, kuna mtu anamtumia hadi kumtafsiri Kiarabu pale Wydad Casablanca.
Yeah.
Hizi kauli ya Ahmed Ally ukimsikiliza huku pia Ali Shabani Kamwe, tunapata kitu gani kuhusiana na Selemani Mwalimu?
Mimi sioni shida. Sioni shida ya Young Africans kumtaka Suleiman Mwalimu. Mimi sioni shida ya Young Africans kumtaka Suleiman Mwalimu kwa sababu Suleiman Mwalimu yupo kwa mkopo Simba akitokea Wydad Casablanca. Simba vizuri eh? Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anamilikiwa na Wydad Casablanca. So Young Africans kama wamevutiwa na Suleiman Mwalimu kwa kile anachokifanya Simba Sports Club, wana haki ya kwenda kuulizia huduma yake Wydad Casablanca, na wakifikiwa kiwango ambacho wanakihitaji Wydad Casablanca, wana uhuru wa kwenda kufanya nini? Kwenda kumchukua. Alikadhalika Simba Sports Club ambao pia walimchukua kwa mkopo, wana nafasi pia ya kwenda ku negotiate na Wydad Casablanca. Wakifikia makubaliano ya kumchukua, sibula vizuri, wanaweza kumchukua. Sibula vizuri. Kwa hiyo kiuhalisia mimi sioni shida yoyote Young Africans kumuhitaji Suleiman Mwalimu kwa sababu ni mshambuliaji mzuri, mshambuliaji mzawa, mshambuliaji ambaye ukimpata utapunguza gharama nyingi sana kuliko kwenda kuwasajili wakina Andy Bobo Bweli ambao unaweza ukawasajili kwa fedha nyingi au ukawachukua kwa mkopo kwa kuwalipia fedha nyingi na kuja hapa kuwalipia vibali alafu cha maana hakuna. Sijui umeelewa vizuri. Kwa kwangu mimi sioni kama kuna shida yote. Shida ambayo mimi nilikuwa nayo kuhusiana na watu wa Yanga ni baada ya Suleiman Mwalimu kwenda kuangalia mchezo wa Yanga na Mbeya City. Maneno yakaibuka kuwa kwamba anaipenda Yanga sijui na nini, sijui kaja kuangalia sijui how, yani ili iweje. Hiyo kwangu mimi sikuona kama ina mantiki yoyote, kwa sababu ni mchezo wa mpira wa miguu ambao mchezaji, kiongozi, shabiki, ukiwa na nafasi ya kwenda kutazama haimaanishi kwamba wewe ukiwa timu fulani au ni mpinzani wa timu fulani basi huwezi kwenda kuangalia huo mchezo. Sijui umeelewa vizuri. Kwa mimi sikuona hiyo mantiki ya kulizusha lile, badala yake mimi nafikiri ingekuwa ni heshima zaidi na lingeachwa kama heshima, kwa sababu mchezaji kuja kuangalia mechi ni kitu cha kawaida, kwa sababu kuna leo na kesho. Kwa mfano kama hivi tetesi zinasema kwamba wanamtaka akaja kucheza kwenu, sio vizuri, kuna shida gani? Kwa ina maana amekuja kwa sababu ya mapenzi au kakubali kuja kucheza Simba kwa sababu ya mapenzi? Nafikiri watu wanapaswa kubadilisha mindset. Mchezaji kuja kucheza kwenye klabu fulani, yani kusema kwa mfano mchezaji kuja kucheza Simba na Yanga, niziweke tu wazi, mchezaji kucheza Simba na Yanga haipaswi kuwa mpaka awe na mapenzi na hivyo vilabu. As a professional anapaswa kwenda kuitumikia klabu yake kulingana na mkataba wake na fedha anazolipwa, sio vizuri, na kuhakikisha kwamba anaisaidia klabu yake kuweza kupata mataji. Sio lazima uwe shabiki. Cole Palmer wa Chelsea amejitangaza ni shabiki mkubwa wa Manchester United, sio vizuri, tangia akiwa mdogo. Lakini Cole Palmer amekuzwa na Manchester City ambao ni wapinzani wa Manchester United. Cole Palmer kasajiliwa na Chelsea. Haimaanishi kwamba Cole Palmer akikutana na Manchester United kwa sababu ni timu ambayo alikuwa anashabikia tangia akiwa mdogo basi asiifunge. Sio vizuri. So hizo mindset za kwamba sijui eti huyu ni shabiki wa timu hizo, hizo ndo mindset ambazo kwangu mimi naziita za kishamba na hazifai kuentertain kwenye mpira wetu, kwa sababu Ndio zinafanya kutengeneza usimba na uyanga ambao umekuwa ni kansa kubwa sana kwenye mpira wetu, na wanafanya kuanzia mashabiki, wadau wa soka, badala ya kufocus kwenye mchezo wenyewe wa mpira wa miguu na kutengeneza maendeleo, wamefocus zaidi kutengeneza mafanikio ya Simba na Yanga kuliko maendeleo ya mpira wa miguu. So kwangu mimi siungani navyo, ila Young Africans kumtaka Suleiman Mwalimu binafsi sioni kama kuna shida yoyote. Ni mchezaji mzuri.
Tunaweza tukaamini ni kweli Yanga anamhitaji Mwalimu kwa sababu kauli ya Ally Kamwe, alitoa kauli kusema amemuona Selemani Mwalimu akiwa ameenda kuangalia mechi na akasema sisi Yanga tunamuona azidi kufanya vizuri. Hii kauli ya Ally Kamwe natumai mwenyewe pia ulisikia, inatoa tafsiri gani? Kwamba ni kweli wanamtolea jicho.
Nimejibu Singano ya kwamba Suleiman Mwalimu ni mchezaji mzuri. Unaweza usiseme mdomoni ila moyoni ukamtamani.
Kwamba hata Yanga wenyewe wanaweza wakawa wakikaa wenyewe wanasema kwamba ni the top striker.
Inawezekana asiwe kwenye lile daraja kubwa zaidi, lakini Suleiman Mwalimu ukimpata kwenye kikosi chako anakuongezea depth ya kikosi. Sio vizuri. Mpaka sasa kaishaifungia Simba magoli 6. Magoli
Sita.
si haba. Of course bado hayawezi kutosha kwa daraja la Simba, lakini si haba. Vipi Simba angekuwa labda na mshambuliaji mwingine ambaye angefunga goals kama 20 ama 15, sio vizuri? Alafu huyo akawa backup. Kwa hiyo hata Yanga wanaweza wakawa na Dube, wanaweza wakawa na Depo, wakawa na Suleiman Mwalimu. Kwa mfano, Dube hapa aliumia, Depo aliumia, unakumbuka? Akawa anacheza Emmanuel Mwanengo. Kwenye mechi ya Mtibwa hapa Emmanuel Mwanengo alikosa goli la wazi, sio vizuri? Kelele zikawa nyingi sana. Kwa hiyo unapokuwa labda na Suleiman Mwalimu akienda kuongeza hiyo competition kwenye eneo la ushambuliaji ya Young Africans, kwangu mimi nafikiri ni positive zaidi. Kuna kipindi Simba waliwahi kuwa na Boko, waliwahi kuwa na Kagere, waliwahi kuwa na Chris Mugalu. Washambuliaji hao wote watatu. Na wote walikuwa wanapishana, na kuna muda ilikuwa ni competition.
Wao wenyewe kwa wenyewe wafungaji bora.
Sio vizuri? Yes, kwenye eneo la ufungaji bora. Kwangu mimi alikama kuzungumza kwamba wanamuona, wanamtamani, inawezekana labda kwa wanamtamani anavyokuja hata kuangalia mechi zile na nini. Wao kumuona ni jambo moja, kutamani ni jambo lingine, kuja kuangalia mechi hilo ni jambo lingine kabisa. Lakini kusajiliwa na Young Africans pia linaweza likawa ni jambo lingine ambalo kiuhalisia wao ndio wataamua wamsajili ama wasimsajili. Kama wanahisi anawafaa wanaweza wakamsajili, lakini kwangu mimi ni aina ya mchezaji ambaye ukiwa naye kwenye kikosi anaweza kukupa kitu. Afu mzawa, yani mimi kitendo cha kuwa mzawa kwangu hiyo ni credit kubwa, kwa sababu huyu hana gharama. Gharama yake utamlipia mshahara, utamlipa mshahara, sio vizuri, na mambo mengine madogo madogo. Lakini sijui issue ya vibali, sijui na nini na nini, hiyo issue itakuwa haipo.
Sawa.
Kwa hiyo ndio uhalisia.
Lakini Ally Kamwe amekanusha na kusema kwamba haina mpango wa kumsajili, na kama kuna wachambuzi ambao wanatumia brand ama logo ya Young Africans kuwakuza wachezaji basi ni hatari sana, na wao wanalifanyia kazi hili ambalo linafanywa na wachambuzi. Natumai andiko la Ally Kamwe uliliona Hamis Kabwe.
Mi nimeona mitandaoni tu, lakini tetesi huwa hazizuiliwi duniani kote.
Ally Kamwe anapaswa atambue.
Tetesi huwa hazizuiliwi duniani kote. Timu yangu ya Manchester United naiona hii. Kuna kipindi tunahusishwa na kila mchezaji. Sio vizuri. Sijawahi kuona mimi viongozi wakitoka labda wakianza kukanusha sijui hivi, sio vizuri. Ila mwishoni mwa msimu sasa baada ya dirisha la usajili kufunguliwa ndio tunaona sasa United wanasajili huyu, kumbe ile ilikuwa ni tetesi, sio vizuri eh? Wanajibu kwa kusajili wachezaji ambao wao waliwatarget. Sio vizuri eh? Sio kujibu watu mtandaoni. Nafikiri kujibu watu mtandaoni ni kutafuta trending.
Kwa hiyo Ally Kamwe
Yaani kujibu sijui oh, sijui teteza kwamba huyu sijui hatumtaki sijui na nini, labda ni kutafuta trending. Lakini sioni haja ya kiongozi kuwajibu sijui wachambuzi ama waandishi wa habari wakitoa tetesi kwamba mnamtaka mchezaji fulani. Na wao sio kuchafua klabu, wala hawaichafui klabu.
Na si kazi yao waandishi.
Of course. Na kwangu mimi nafikiri kutoa tetesi ya kwamba Yanga labda anamtaka Suleiman Mwalimu ni kitu cha kawaida. Yaani ni kitu ambacho kwangu mimi sioni kama kina shida yoyote. Sio vizuri.
Kabwe, nadhani alipozungumza kwamba wachambuzi ambao wanaichafua Yanga, nadhani aligusia alimaanisha kwenye engo gani? Na engo hii ya Selemani Mwalimu au kuna mambo mengine?
Hapana, hapana.
Kuna baadhi ya wachambuzi ambao Yanga wakifanya zuri wao wanaponda, Yanga wakifanya baya wao wanaponda, lakini kuna muda pia wanaongea vitu ambavyo hawana uthibitisho navyo. Sio vizuri. Kwa mfano issue ya upangaji wa matokeo, issue labda ya rushwa, issue sijui labda ya kuhonga marefa na nini. Umeelewa vizuri? Nafikiri Ali Kamwe labda ametarget labda engo hiyo. Kwa sababu ukizungumza hivyo kwamba Yanga wanahonga marefa, Yanga sijui wanapanga matokeo, Yanga sijui, inabidi uwe na uthibitisho, uthibitisho ambao upo kwamba je, hichi kitu una uhakika nacho? Lakini kama una uthibitisho alafu unazungumza, of course ni kuichafua taasisi na mwisho wa siku taswira yake inaonekana kuwa mbaya mbele ya jamii kwamba okay, kumbe Young Africans mpaka wanashinda kwa kuonga marefa. Young Africans wanashinda kwa kunandikwa, kwa kupanga matokeo. Sio vizuri. Kiuhalisia kwenye hilo mimi naungana na uongozi wa Young Africans na wakina Ali Kamwe kwamba ili uongee kwamba hii club labda inahusika na kitu hichi, inabidi uwe na uthibitisho. Sio vizuri? Uthibitisho bwana huu na huu na huu, na sio hisia. Kwa sababu unapohisi wewe una ushawishi labda kwenye mitandao ya kijamii, wewe ni mchambuzi, wewe ni mwandishi wa habari, obvious unatengeneza taharuki ambayo kiuhalisia unaweza ukawaletea shida hiyo taasisi nyingine ambayo wewe unaishutumu. Sio vizuri? Kwa kwangu mimi nafikiri kwa kauli ya Ali Kamwe inawezekana labda akawa hajadili zaidi na issue labda ya tetesi za Suleiman, kwa sababu hata yeye mwenyewe kaizungumza. Kama ingekuwa hataki kuzungumza hicho kitu asingemzungumzia, sio vizuri.
Asingemzungumzia juzi.
Lakini mimi nahisi labda engo ambayo anaizungumzia Ali Kamwe zaidi ni baadhi ya wachambuzi ambao wana ushawishi kwenye mitandao ya kijamii, ambao wana uwezo wa kutengeneza hoja na wakasikilizwa na jamii, kuzungumza kuhusiana na issue ambayo inaweza ikaichafua taasisi ya Yanga moja kwa moja. Kwa mfano issue ya kupanga matokeo, sijui kununua mechi, kufanya nini, hiyo ni issue ambayo inabidi uwe na umakini kweli kweli kwenye kuizungumzia, kwa sababu ni sensitive sana, inaharibu taswira ya klabu ya Young Africans.
Kabwe.